Yes, mambo vipi mtazamaji wa KASACO Media, tunaendelea kukupa updates zinazoendelea kila siku kila kukicha. Kubwa zaidi ni kuhusiana na Miss World Tanzania. Ni jambo ambalo watu wengi wamelipokea kwa ukubwa zaidi kuhusiana na Miss World ambaye siku ya jana alipatikana mshindi ambaye amepewa tunzo hiyo, amepewa crown hiyo ambayo ya heshima zaidi nchini Tanzania 2026. Lakini viongozi mbalimbali walikuwepo, katibu mkuu wa Wizara ya Tamaduni, Sanaa na Michezo, msemaji mkuu wa serikali alikuwepo, Bwana Msigwa alikuwepo siku ya jana, alitangaza mshindi. Mshindi wetu binti mrembo ambaye anatumikia urembo wake kupitia Miss Tanzania na vigezo vyote alitimiza, anaitwa Leticia Ian kwa Miss World Tanzania kwa mwaka 2026. Tamasha hilo lilifanyika jijini Dar es Salaam, Superdome Masaki, kwa mambo mbalimbali, lakini tuliona wanamuziki mbalimbali walikuwepo, lakini Kim Kiba alichukua uwanja mkubwa pale alipoperform nyimbo yake ya finali. Watu wengi walifurahi, watu wengi walipokea kwa kishindo kikubwa, lakini mrembo wetu Leticia Ian ametangazwa kuwa mshindi wa Miss World Tanzania 2026 akiwakilisha Dar es Salaam, na sasa atatuwakilisha Tanzania katika mashindano ya Miss World kitaifa. Leticia amejikita katika masuala mazima ya urembo, dhamira ya jamii kupitia mradi wake wa Nuru ya Elimu unaolenga kuwawezesha vijana kupata elimu. Katika matokeo hayo alishiriki nafasi ya kwanza na nafasi ya pili na kufuatia Paula nafasi ya pili, lakini pia Sylvia Musa alikuwa ni nafasi ya tatu na Diana alikuwa ni nafasi ya nne. Kwa hiyo siku jana tuliona mshindi alipatikana Miss World Tanzania anaitwa Leticia Ian, ni mshindi ambaye amechukua nafasi ya kwanza na pia ni ndo mtu ambaye anatuwakilisha huko kimataifa zaidi kutokea hapa Tanzania. Jina langu naitwa Nice Godfrey, endelea kukaa KASACO Media kwa update zaidi.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.